Wewe Bwana Zahiri, mimi nimeona watu wa Nyaguta, watu wa Nyaguta. Sasa mimi nataka huyu jamaa, si ndio? Si amesema mimi nikiondoka atawapanga, lakini vile mimi naona hata mimi nitabaki, huyu jamaa nipange. Anyway, sawa sawa. Basi munataka kusikia sauti ya Omwami Musalia Mudavadi. Wapi nduru ya Omwami Musalia Mudavadi?
Hey, hii ni halaiki ya watu, halaiki kweli, ni mambo maajabu. Nataka munisaidie, eh? Kwanza weka mabango chini, wale wa kamera wanahitaji ku. Haya, mimi nataka tuweke mkono juu, si ndio? Kaza ngumi, tingiza kabisa, sema earthquake, earthquake, earthquake. Asante sana. Tunataka wale wa kuzimia wakiona hiyo kwa runinga waanze kupata kizunguzungu, si namna hiyo? Wajue Kisii imeamua, eh? Na mumeamua, mumekata kauli, hakuna kurudi nyuma. Mimi naona ninahubiri kwa wale wameokoka, ninahubiri kwa wale wamefanya nini? Tarehe 9 mwezi wa 8, kura zote ni za nani? Ni za nani? Yuko wapi? Yuko wapi? Huyu huyu. Haya, sasa sikia ujumbe wangu. Point number 1. Okay? Point number 1. Uhuru Kenyatta na project yake wamebaki na mwezi moja na siku 15 peke yake. Tunaelewana? 1.5 months, alafu wote waende nyumbani. Kwa hivyo saa hii ukienda Ikulu, Uhuru anaambia watu toa suit kwa hiyo cupboard, weka kwa sanduku. Toa viatu, weka kwa sanduku. Kwa sababu anaelekea wapi? Anaelekea wapi? Kwa hivyo wewe assistant chief, wewe chief, wewe commissioner, wewe police, mtu asikutishe ati ufanyie kuzimia campaign, kwa sababu siku zao ni mwezi moja na nusu peke yake. Wewe enda pahali roho yako inakupeleka, na mimi najua inakupeleka kwa Kenya Kwanza. Si namna hiyo? Point yangu ya pili, sisi tunazungumza kuimarisha uchumi. Mheshimiwa Ruto akizungumza anasema tuimarishe nini? Tuimarishe na turekebishe nini? Namna hiyo. So the message is this: let us fix the economy. And to fix the economy, you need Ruto, you need Kenya Kwanza. Tunaelewana? To fix the economy, you need Ruto, you need Kenya Kwanza. Tunaelewana kabisa? Hawa jamaa, yule wa kuzimia, yule alijiapisha, na yule ndugu yake petroli mchana na mwingine anaongeza bei ya sukari usiku. Tunaelewana kabisa? Mmoja anaongeza bei ya fertilizer asubuhi na mwingine anaongeza bei ya mafuta ya kupika usiku. Tumechoka. Tumechoka. Semeni tumechoka. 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 Na suluhisho ni William Samoei Ruto. Hey, hey. Abagusi. Abagusi.
Si hapa ndio boma ya shujaa Simeon Nyachae? Hapa huyu alikuwa mtu wa kuchezea? Alikuwa akisema amesema, akiamua ameamua. Si alikuwa waziri wa fedha? Si alikuwa waziri wa kilimo? Nataka niwaulize, wakati alikuwa waziri wa kilimo na waziri wa fedha, fertilizer ilifika 6700? Ilifika 6700? Kwa hivyo tunataka turudi pahali ambapo fertilizer itakuwa uwezo wa mwananchi kununua. La mwisho, hawa jamaa, vile deputy president amesema, wanasema ukifanya biashara ya mitumba ati wewe unafanya biashara na nguo za watu wamekufa. Si namna hiyo? Sio ni matusi? Sio ni matusi? Mimi nataka tuwaambie, kwa sababu wanafikiri ni mchezo, tarehe 9 mwezi wa 8, ikiwa wanafikiri watu wanavaa nguo za watu walikufa, basi tutoe watu kaburini tarehe 9, tuwajue kwamba hata wale wamekufa watatoka nje kupiga kura siku hiyo. Tunaelewana kabisa? Tuwafunze adabu, si namna hiyo? We must teach them a lesson. We must teach them a lesson. Hebu nione wale wa Kenya Kwanza. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na ndugu yetu Silvanus.
Haya, Abanyaribari.